Kundi mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti wamesema kuwa hamasa ya kujikinga na wimbi la kwanza la COVID-19 na lile la pili ilikuwa kubwa ikilinganishwa na sasa. Wakizungumza na idhaa hii ya Kiswahili ya DW kwa nyakati tofauti, watu kutoka katika makundi mbalimbali nchini Tanzania wanasema kuwa hamasa ya kujikinga na janga hilo la COVID-19 katika wimbi la tatu inaonekana kuwa ndogo, huku baadhi ya watu wakionekana kutokuchukua tahadhari zinazoelekezwa na wataalamu wa afya nchini humu. Bwana Ntakije Ntanena, mkazi wa Kigoma, anasema hali aionayo hivi sasa ni tofauti na mlipuko wa kwanza na ule wa pili.
Hamasa ya kujikinga na COVID-19 ile ya kwanza na ile ya pili ilikuwa ni kubwa sana tofauti na ya sasa. Na kipindi ya COVID-19 ya kwanza na ya pili, unaona kwamba hata viongozi wa upinzani nao pia walipaza sauti kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa umma kuhakikisha kwamba Watanzania wanachukua tahadhari dhidi ya maambukizo ya ugonjwa huu hatari wa COVID-19.
Akiwa ziarani mkoani Morogoro hivi karibuni, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisisitiza kuwa Tanzania inakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19 na hivyo kuwataka watu kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ikiwemo uvaaji wa barakoa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii nchini Tanzania wanasema Watanzania wanapaswa kujifunza katika wimbi la kwanza na la pili, ikiwa ni pamoja na kuchukua tahadhari kubwa katika kupambana na vita hii inayoonekana kuwa pasua kichwa ulimwenguni kote. Gwandumi Mwakatobe ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii akiwa Sumbawanga mkoani Rukwa nchini Tanzania.
Tuzoee kupambana nayo, na hata kuna nchi kama Uingereza wameona kwamba hili jambo inawezekana tukawa nalo muda mrefu. Singapore wameona hili jambo huenda tukawa nalo muda mrefu. Baada ya wimbi la kwanza na la pili na hili la tatu, basi tujiandae kwenye mawimbi mengine yatakayotokea, hasa kwa kujikinga na kuchukua tahadhari mara kwa mara kulingana na jinsi tunavyoshauriwa na wataalamu.
Wakati hayo yakichomoza, kwa upande mwingine, mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe ameweka wazi kifo cha kaka yake Charles Alikaeli Mbowe kuwa kimetokana na ugonjwa COVID-19.
Bado tukiwa Tanzania, mwandishi habari wa muda mrefu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini humo Atilio Tagalile amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Tagalile alikuwa msaada mkubwa kwa idhaa hii ya DW Kiswahili kwa kuchambua masuala mbalimbali ya kisiasa nchini Tanzania na nje ya taifa hilo. Atilio aliugua na kulazwa hospitalini kwa wiki moja kabla ya kuaga dunia leo saa 6 usiku. Taarifa ya alichokuwa anaugua bado haijawekwa wazi.